Mungu si dhalimu, hataki haramu ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na neno la Mungu linasema kwamba matoleo yako yatakuwa kumbukumbu katika kiti cha enzi cha Bwana. Bwana asifiwe. Kornelio maombi yake yakafika, akaambiwa kwamba maombi yako yamefika, sadaka zako na matoleo yako yamekuwa kumbukumbu katika kiti cha enzi, na Mungu akatumana. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anatumana. Shetani anapoinuka katika kazi yako, Mungu anatumana, unapata msaada. Shetani anapoinuka katika ndoa yako, Mungu anatumana. Mungu hawezi kukubali kabisa ufinyiliwe na akiwa anajua, anakujua. Bwana asifiwe sana. Nasema nini? Mwaka huu usiwe mtu wa kufa moyo. Mwaka huu usiwe mtu wa kuchoka haraka. Ukijaribu hiki kisipofaulu, jaribu tena. Haleluya. Pigana, pigana, tupiganie haki zetu, tusimame na maombi. Yesu akasema kwamba mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Yesu amepanda milimani kuomba, akirudi anapata hawa jamaa alienda na watu wawili, alafu wanafunzi wengine wakabaki pale. Wakirudi anapata kwamba mtoto ameletewa, mtoto ameangushwa na kifafa, wamemkemea, wamekemea kifafa, wamekemea kifafa, wapi pepo hatoke, wakikemea ndio anazidi. Wakaona Yesu anashuka kutoka mlimani. Ule baba mzazi akakimbia akamwambia Yesu, nisaidie, okoa mtoto wangu, ameangushwa na kifafa na nimempeleka kwa wanafunzi hao na wameshindwa kumtoa huyu kifafa. Yesu akamkemea yule kifafa. Alipotoka, walipokuwa farakani, mitume wakamfuata wakamwambia, Bwana, tuambie siri, ni kwa nini jambo hili halijafanikiwa, sisi hatukuweza kutoa upepo? Yesu akamwambia, mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Umefunga mwaka jana, ulifunga mara ngapi? Unaweza hesabu siku zile ambao ulifunga kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kufunga hata ikifika saa 4 wasikia ndio tumbo linakata ile mbaya, yaani kila kiungo kinaishiwa na nguvu, watetemeka. Na unasema hata Mungu unanijua, wacha nikule, wacha nikunywe hii chai. Na ukishaonja chai tu kidogo, basi hicho kichwa kimeenda, hilo tumbo pia limepona. Unasema nitaingia kesho, kesho hivyo hivyo, kesho hivyo hivyo. Lakini ukiingia unasikia kichwa kinauma, unasikia tumbo ndio.